Jamani, Ndaro alinipigia simu siku ile akanizingua, akaniambia nimtumie hela, kumbe ananizingua. Sasa leo na mimi ngoja nicheze na akili yake. Nimsikie sasa anapenda mademu yule, ngoja. Tulieni hivyo hivyo. Kinapenda mademu, nataka nikipigie nichambie kuna mademu wako karibu hapa. Nisikia anasemaje. Naita.
Halo?
Ndaro uko wapi?
Niko huku Mbeya Sigita huko karibia na Bunju kwa napata msingi.
Nateki we mjinga, kumbe uko mbali. Kwanza Ndaro nimeamini unanizidi nyota. Unanizidi nyota mwanangu. Kuna mademu wawili, umesikia? Kuna mademu wawili wamepita, watu si wanaaminigi mimi na wewe tunaishi wote. Kwa kuna mademu wawili wamepita wakawa wanakuulizia we Ndaro yupo? Nikaambia hayupo, kaenda dukani. Ui, kwa akasema kwa tumsubiri, ndo wako kwa nyuma hapa, nimezunguka nyuma ndo nawasikilizia hivi. Ungekuwa karibu we mjinga, sisi za uhakika wote wamekuelewa wawili.
Pia yaani bado wapo hapo.
Wapo.
Pia fanya kitu kimoja, unasikia? Ule wadanganye niko hapo karibu, mimi naibuka chapu.
Nifanyeje?
Wadanganye niko hapo karibu, Steve naibuka hapo chapu. Yuko huko kwa.
Sasa unakujaje wewe huko huko mwanangu, inakuwaje tena?
Ya mimi nitapata barakoa, nachukua boda. Nachukua boda au sio? Nitapata barakoa. Gari naiacha wewe.
Ndaro okoka, acha umaraya wewe mjinga na kuzingua. Umesikia? Umesikia? Kimengata, kimengata. Mbeya tunawaletea burudani, burudani ya nini? Ya uchekeshaji wima. Mje mtuungishe kazi yetu, sisi hatujasoma, kwa hiyo kazi yetu ni kuchekesha. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Mimi Ndaro na watu wengine wote niliwaambia jamani, nitawaletea Ndaro hapo, nitakuja naye. Haya sasa, hayawi hayawi, sasa yamekuwa tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Ni lini? Jumamosi, yani wiki ijayo. Steve Mweusi ni Steve na Ndaro.
Mpaka sasa hivi sijanunua baya hata moja, kwa sababu waliofunga wamefunga kwa ajili ya kupata thawabu, sio kupata baya. Wamemfungia Mungu, hawajafungia baya. Kwa nini tupeane mizigo? Yaani ulazima huo umeletwa na nani?
Ni Miles O'Keeffe akiwa na Milton Morris.
Makongolosi, Uyole, Mzovye,
Philip Wagner aliyecheza kama adui.
Chunya mjini,
Sarah Sherman ni msichana mmoja matata kutoka sehemu za Colombia.
Mafiati, Soweto, Mama Jo, tarehe 5 mwezi wa 4 ndani ya Omari City Chunya, tunakutana pale.
Claudio
Chukua tiketi yako mapema. Ni Steve Mweusi na Ndaro in the house, tunakuja hapo. Watu wanajiuliza kamevaa jaka, tulia mdogo wetu, kasheka Uyole, Kanyamwezi ka Uyole.
Elf Block pamoja na Richard Herman wote kwa pamoja wamefanikisha picha ya The Hard Way nje ya ngoma.
Umepigaje hapo? Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam, watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi, yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano, ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve Mweusi. Hau ni kwa sababu ya huu weusi, lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane, tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza.
Mwanza, Arusha,
Wewe usiongee bana, wewe usiongee, wewe tulia.
wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, No, inaitwa Moshi, inaitwa Kilimanjaro bana.
Na Kigoma, na Kigoma.
Kilimanjaro na Kigoma. Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve Mweusi. Yaani hebu geuka vizuri akuone kwanza. Geuka vizuri akuone.
Sasa hapa
Geuka vizuri, yani geuka hivi akuone. Geuka kabisa hivi Steve. Unaficha nini?
hey, bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Sasa hapa kwani sionekani?
Umeona bwana? Mtu atakayempata au akipatikana mtu ambaye anafanana na Steve Mweusi, wewe mtafute, mposti, mtagi, tumuone, tunakupa zawadi.
Yeye mimi nikifanana.
Hii taarifa tunawapa tukiwa PM Furniture Kigamboni.
Yes.
Hebu njoo waoneshe furniture zilivyo kibao.
Bwana wamulikie. Angalia mulikie vizuri. Unaiona? Sawa, naikosaje? Mulike kule. Wewe usilale sio nyumbani hapo.
Tulia bana.
Mulikie. Jamani akipatikana mtu anayefanana na mimi.
Jamani, ukipata mtu anafanana na Steve Mweusi umejishindia. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment, tuanze na mkoa gani kufanya show zetu? Show zetu tunaanza mwezi ujao, mwezi wa 4, tutazunguka nchi nzima. Lakini tuambie unataka tuanze na mkoa gani kwanza. Pia Furniture ndio amekuwa mtu wa kwanza kutusupport kuelekea kwenye show yetu, akasema bana, nyie kama ndugu zangu, mimi nasimama na nyie kuelekea kwenye show hii ambayo watachagua Watanzania wenyewe nataka mwanzie wapi. Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Challenge yetu imefunguliwa rasmi. Ukimpata mtu anafanya Steve Mweusi umepata zawadi.
Mshindi ni 500,000 na mshindi atakayepatikana, yani kati ya nyie mnaosema kwamba Moshi, Arusha, wapi, sehemu watakao kuwa wengi, ndo posta inapostiwa kesho kwamba tayari tunapanga siku tuje. Kwa ni nyie sasa mchague. Tuko hapa PM Furniture. Unyama kama wote tulivyokuonyesha, angalia unaona. Masofa yako yameisha, wewe mje uchukue masofa.
Hizi ni furniture. Hebu toa makochi weka furniture. Ndani kwako una makochi, toa makochi weka furniture.
Mulika. Ila hawa wanaoomba wanajua gari ya kuomba hii wameikimbilia ile. Mimi nika Black Buzz. We dogo, wewe mwacha, mimi nashangaa gari inasema.
Wazimu.
Marahaba mjambo.
Jambo. Sawa, hata msosi.
Nyie kwenu wapi nyie?
Kwetu kule pale Kigamboni.
Kigamboni. Mbona mko baba yenu mnaomba? Nyie mnaniangaliaga kwa nini?
Na mwenzako ndani.
Nishikeni mkono watu.
Ndaro yuko wapi? Ndaro yuko wapi?
Ndalo. Mtamwambia. Wale kila mtu anakimbia kunio. Haya bye. Hii gari inaondoka hii. Ah, mgawane sasa. Haya bye. Bye.
Hivi unajua Tanzania ndo nchi pekee yenye watu wabunifu, yani mradi kitu kisipotee bure. Mtu anaita ubunifu mradi kitu chake kisipotee bure. Hivi unajua nchi za wenzetu hamnaga vitu used. Nchi za wenzetu hamnaga vitu used, ila Bongo ndio umeleta system ya used ili kuhakikisha vitu vyenu havipotei kizembe yani. Mtu eti mbao used. Mtu aitumia mbao zake akaona hasa kuzitupa ile sijakatika. Ndio akaja na jina la Kiingereza used. Used ni kitu ambacho tayari kishatumika. Ukaona kuliko kitupa, bora kibadilishiwe matumizi kiende kutumika kwa mtu mwingine, kikamalizikia huko huko. Yaani kwa maana hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni used ila hatuvijui tu. Mfano kitu cha kwanza, mwanamke aliyeolewa akaachika akawa yuko tu alone, ukimfuata huyo ni mke used. Hata gharama yake si kubwa sana, huyo ni mke used. Mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo ni used ambavyo mwenyewe nimevisahau, labda mnikumbushe hapo kitu gani kingine hapa ambacho ni used. Viko vingi of course, ila mimi na dini hicho cha mwanamke. Mwanamke akiachika tayari huyo ni mwanamke used. Hivyo basi hata gharama yake jamani isiwe kubwa. Isiwe kubwa, mtatuua jamani. Sasa ili kukwepa vitu used sana, huwa unachukua vitu OG, vitu vipya, lazima uwe na pesa. Na hiyo pesa unaitoa wapi? Ni kupitia chimbo la kijanja la kuokota pesa kizembe, ambayo ni Lion Bet. Ndio kampuni pekee ya betting nchini Tanzania ambayo Inakupa nafasi ya kubeti hata kama huna hela. Kivipi? Ni pale tunapojisajili na Leonbet, wanakupa kiasi cha 2,000 cha kuanzia maisha kwanza, hata kama ulikuwa una mtaji yoyote, kwamba oya usikae kinyonge, buku mbili ili hapo tia mkeka. Lakini ukidownload application kwenye Android ya Leonbet wanakupa 5,000 kwanza. Yaani ukidownload afu 5,000 wanakupa 5,000 kwa jumla 10,000. Kwa hiyo unakaaje mbali na Leonbet? Leonbet ndo Simba la mikeka, sio Simba used.